Cheza na bibi harusi.
Jubilé. Bongo ntango yango ekoya mobimba. Kongo mboka na biso, Nzambe alingi biso mingi. Ye wana.
Surprise. Yes, to Jesus name. Surprise. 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 Oh, yeah. Nani angejua kama ingekuwa hivi leo? Shida nilizopitia zilikuwa furaha kwao. Yawezekana walizani nitakuwa chini. Wakati wa mchana umetembea nami kama wingu. Wakati wa usiku kama nguzo. Yeah. Baraka zako hazina kipimo. Uliahidi kuniongoza na kunishauri. Jicho lako likinitazama, yeah. Asante Mungu, sijafika bado, ila mwanga naona, surprise. Oh, yeah. Surprise. Yeah. Oh.
Surprise. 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 Leo ni siku njema ambayo Bwana ameifanya kwa watu hawa wawili ambao wameungana kuwa mwili mmoja. Tufurahi. Leo
Ni siku yenu ya furaha, ni siku yenu ya furaha, ni siku yenu mmeungana leo.
Leo ni siku yenu.
Yes, asante, tunaenda kuanza ratiba yetu kama ilivyoandaliwa. Asalamu alaikum, Bwana Yesu asifiwe, tumsifu Yesu Kristo. Mwanakondoo ameshinda. Ni siku nzuri sana, tarehe 27 ya mwezi wa tatu mwaka 2022, usiku wa Esther Kanyondwe pamoja.
Na Mabura, siku ambayo ni nzuri ambayo tunampa mkono kwa heri kwenda kuanzisha maisha mengine ya kifamilia, na ni ndani ya ukumbi wa The Brazil Hall ambapo tutakuwa pamoja nawe. Mpiga picha ni Wajina Video Production, lakini pia mwendesha sherehe hii inaitwa Albert Gavana Tuke Simple Man A2K pamoja nawe sana. Familia ya Kanyondwi wanaingia hao hapo.
Simoni mpaka kilindini, kashushe nyavu zenu. Bwana mkubwa.
Twende, piga makofi kwao. Twende. Huu ni mwaka wa kwenda viwango vingine. Twende, twende, twende. Hawa ni watu wamependeza kweli kweli, wamevaa Kinyarwanda. Baada ya hapo sasa, nitaomba sasa bibi harusi mtarajiwa Esther Kanyondwe aweze kuletwa, na wakati anaingia sasa, tunasimama wote tunapiga makofi, tunamfanyia maua maua. Twende DJ. Anaitwa Esther, amekuja na mapacha. Twende, twende. Twende. Haya, twende. Inchiro gatatu. Sipo. Haya, tunaenda tunahesabu vile ambavyo kila mtu anaelewa kwa Kiswahili. Kwa mara ya kwanza, 1, 2, 3, makofi. Unajua ndio umefikisha umri wa kuolewa na haujaolewa, lakini una mchumba unatarajia kwenda, fanya hivi. Wewe kama ni kaka ambaye bado unasema unajipanga, utajipanga, unakuja unakuwa single. Wangapi wako single? Wangapi wako single? Uwe msichana uwe mvulana, wangapi wako single? Nyosheni mikono. Mko wapi masioni? Ukawa single mpaka ukawa singular. Yaani unakuwa single, single baadaye unakuwa singular. Unaelewa maana yake? Yaani unakuwa single. Twende. Twende kule juu, kule juu, kule. Kule juu. Asante mama Buguzi, asante mama Clinton. Kule. Kule. Haya, asante DJ, asante, wapeleke waende wakakae. Asante. Mpaka mbusti kwanza. Yes. Mwambie mwenzio karibu ndani. Yesu asifiwe. Sasa muangalie huko asije akawepo mmoja na boost boost pole pole bila kujua sisi. Nitaomba kwa upendeleo kabisa. Bibi wako wapi? Bibi yuko wapi? Na babu upande wa baba. Sogea bibi na babu.
Napenda hukumu zako, napenda huruma zako, napenda rehema zako, kila kitokacho kwako mimi napenda. Napenda neno lako, napenda hekima zako, napenda sifa zako Yesu, kila kitokacho kwako napenda.
Atawalisha bibi harusi. Wapiga picha mwepo karibu.
Napenda rehema zako.
Haya, asante. Babu siende. Babu, naomba uniambie. Anasikia vizuri? Babu, naomba unionyeshe mlikuwa mnapiga picha mkiwa mnachumbiana na bibi kwa staili gani? Hebu mshike bibi harusi. Piga picha hiyo sasa. Bibi, naomba niambie. DJ kamata kwanza. Wakati alikarakuresha umtama ipicha mwapiga gute? Hebu kilendaga nyimugere mwagira babu sogea leo. Mwagira nde? Mwagira ntia, mwagira nde? Hebu gora ukuboko kwange tubone. Piga hiyo sasa. Haya, asante, wapeleke. Niambie, mlikuwa mnapigaje picha wakati mnachumbiana wakati huyu ni mke mwenza wa wale wengine? Sasa hebu tuambie, mlikuwa mnasalimianaje wakati mnakuwa wachumba wakati huo?
Wakati wa kusalimia mlikuwa mnasalimianaje na mwanamke ambaye unamchumbia mchumba wako? Weka muziki wacheze na bibi harusi.
Jubilé. Ngai ntango yango lokola mobimba. Selon mboka na biso Nzambe alingi biso mingi. Ye wana.
Haya, asante DJ. Asante. Yes, asante. Anamwambia mwanangu karibu nyumbani. Kwanza yo! Yeah! Twende.
Mtazamaji wa Wajina TV, kipindi ni Cheers. Kama unavyoona basi watu wameweza kutaradadi, wamependeza sana. Watu ambao wameweza kufika kwenye sherehe hii nzuri kabisa, sherehe ya send off. Siku ya leo ni siku ambayo kiukweli binti huyu ana mengi ambayo pengine angependa kuzungumza.
Kundi za zawadi mnakuja mnajiandikisha hapa kwangu. Wale wenye zawadi binafsi mje hapa.
Oe, siku ya leo ungependa kuzungumza neno gani kwa ajili ya bibi harusi mtarajiwa wa leo?
Nakushukuru. Kwanza nimpongeze kwa hatua hii aliyofikia, na ambacho ningesema tunamwombea kwa Mungu awe na maisha marefu na ndoa yenye furaha.
Kitu gani ambacho umekiona tofauti siku ya leo hasa katika sherehe hii?
Vyote viko vizuri, lakini tu kinachoshangaa hatujamfahamu anayeoa ni nani.
Aha. Basi labda muda bado. Mtazamaji wa Wajina TV, hivi ndivyo hali halisi ilivyo. Watu wanaendelea kupita hapa mbele ya bibi harusi mzuri kabisa. Mwangalie vizuri. Unaweza ukasema ni wale walembo wa Kinyarwanda. Anapita hapa, wako watu wengi sana. Kizuri ambacho nimejifunza kupitia sherehe hii ni kwamba kuna watu wengi sana ambao ni viongozi na wameweza kufika hasa katika sherehe hii. Tumeona management kutoka Buhigwe pia wameweza kufika. Tunaona walimu wako hapa lakini pia wako watu wa aina tofauti tofauti. Yuko mzee Mpanduji, shikamoo.
Jambo.
Salama. Bibi harusi amenituma, anasema mwambie neno moja tu aliishi katika maisha yake.
Mzima. Abarikiwe katika ndoa yake.
Basi huyo ni mzee Mpanduji na wako wengi ambao wanapita hapa. Ngoja nikulete ili uweze kuzungumza. Okay. Nataka nizungumze na mmoja kati ya gentlemen ambao wameweza kupendeza siku ya leo. Wakati wa cheers kuendelea, kuna kijana handsome boy ambaye pia ameweza kutokelezea. Kwanza big up sana, umependeza bro.
Shukran sana basi.
Unaweza kutuambia ni shilingi ngapi tukianzia kwenye kiatu mpaka juu?
Kwa haraka haraka
Naomba makundi ya zawadi tafadhali mjiandikishe hapa kwangu.
Hesabu ni ndefu mzee wangu. 0 0 ni nyingi sana.
Wale wanaotoa zawadi wajiandikishe hapa kwangu.
ni zaidi ya 200 tu kiufupi.
Okay. Ya, leo tumeona ni sherehe ya dada yako, au sio? Neno gani ambalo ungependa kumwambia siku ya leo alikumbuke katika maisha yake siku zote ambazo atakuwa akiishi katika ndoa yake?
Tunachomwombea tu ni mafanikio kwenye ndoa, wadumu mpaka wafe wazikane.
Ni kweli ni sherehe ya ndugu yako, lakini umehudhuria sherehe nyingi. Kitu gani ambacho umekiona kiko tofauti siku ya leo?
Mjiandikishe hapa wale makundi ya zawadi.
Watu wana furaha
Naombeni mjiandikishe hapa wale wenye makundi ya zawadi.
na mambo yanaenda kama tulivyotarajia. Ni jambo la kushukuru kabisa.
Bibi harusi ni dada yako. Yukoje?
Makundi ya zawadi tafadhali mjiandikishe hapa.
Tupe sifa za dada yako.
Watu wa kule tuendelee.
Dadangu ni mcheshi, ana watu kiufupi kama unavyoona.
Ukumbi wa juu
Ana watu.
Haina noma.
tuendelee.
Big up sana. Mama Dori, heshima yako bwana.
Makundi wakati nimeshasema muda.
Kila siku wema.
Kwema mambo, asante sana.
Umependeza sana. Shingapi chini mpaka?
Milioni chini hadi juu milioni.
Unamwambia nini bibi harusi mtarajiwa?
Nampa hongera sana, nampa hongera sana.
Bwana, watu ni wengi sana ambao wameweza kufika katika sherehe hii. Nimekwambia ni sherehe ambayo imetawaliwa na viongozi. Wote wanaopita hapa ni viongozi ambao wametoka maeneo tofauti tofauti na wamefika hapa kwenye sherehe kwa ajili ya kuhakikisha basi sherehe hii inataradadi.
Makundi ya zawadi tafadhali.
Ukumbi huu uko chini na juu, na ukumbi unaitwa Brazil Hotel, ndio sehemu ambayo maharusi wetu.
Tunampa zawadi kwa lipi bibi harusi? Sawa. Ni kwa sababu anaenda kuanzisha familia yake muda si mrefu. Na hii ndio process tu za mwishoni mwishoni. Sasa anaenda kuanzisha familia na nani? Ndio tumpongeze kwa zawadi, au sio? Tumlete tusimlete? Au ndo amtafute kwanza.
I say, amlete kweli? Sasa bibi harusi wetu mtarajiwa atamleta mwenzake mtarajiwa ambao wamenia pamoja kujenga familia, kumleta chuma. Wakati huo mnaendelea kujiandikisha hapa makundi ya zawadi.
Iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini
Wote wote tusimame tupige makofi. Twende! Haya, asante. Sherehe! Wanafikiri anatoka Ukraine bwana. Huyu anatoka Usukumani. Niseme niseme? Niseme nisiseme? Hivi watu hapa mnauma? Haya, niseme nisiseme? Watu wa kusema nisiseme? Watu wa kule niseme nisiseme? Esther anajua kuchagua hajui? Sasa naomba yeye mwenyewe aseme, yawezekana. Esther, karibu tutambulishie yeye aliyefanya tuwepo hapa. Mtulie sasa. Oya, hebu gonga, gonga na mwenzio hapa, gongeni hivi. Ha, mgonge na mwenzio. Hebu fanya hivi, chemsha mkono afu mnagonga tu. Haya, mgeukie mwenzio, mgeukie. Naomba basi tutambulishie. Eti Mabula cheki. Unaona? Haya, twende bibi harusi mtarajiwa, twende.
Kwa upekee kabisa napenda kumtambulisha mume wangu mtarajiwa.
Sogeza kisemeo.
Kwa majina anaitwa Stefano Mabula. Wako wawili hapa. Watu wamejiuliza kwa nini ameenda moja kwa moja kumchukua. Nimeenda moja kwa moja kumchukua kwa sababu mimi ndo nimemwalika kwenye sherehe yangu ya kuoa. Siwezi kumtafuta mtu niliyemwalika, ninafahamu alikokaa kama mlivyokaa huko mbele.
Piga kelele! Wamebanaza hawajabanaza. Esther unanyongeza? Jamani! Kamata basi. Piga makofi! Bora.
Ninazo
Jamani, tutulie kidogo. Najua vibe inapanda. Yaani unakutana na MC Dogo Dogo, super by Superman in town. Au Abdul Kavana, niko nao. Twende.
Ninazo zawadi kadhaa kwa ajili ya kumzawadia. Hazitakuwa zawadi kubwa, lakini naamini ni zawadi kubwa kwa sababu ni kile nilichofanikiwa kukipata. Zawadi ya kwanza, ninayo Biblia hii. Nitamzawadia Stefano zawadi hii ili atakapoipokea zawadi hii, namuomba aendelee kusoma neno la Mungu likapate kuwa faraja katika maisha yake. Asisahau kusoma kila siku kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu. Lakini pia ninayo zawadi nyingine.
Mwananchi!
Ninatoa zawadi ya tisheti ya wachezaji wa mpira, lakini pia ni mshabiki mkuu wa Yanga. Lakini pia ni mwanachama wa Yanga mwenye kadi rasmi. Kwa hiyo napenda nimzawadie kadi hii.
Asante. Wananchi! Hivyo hivyo mjiandae na kuleta zawadi baadaye.
Tuendelee Esther.
Zawadi ya mwisho
Nakwambia Maradona
ni viatu kwa ajili ya michezo. Namzawadia viatu hivi kwa sababu unampa kile mtu anapenda, anapenda kucheza mpira. Simzuii kucheza mpira kwa sababu
shemeji
mpira ni kitu ambacho anakipenda, na kwa sababu mpira una madhara, unamsaidia pia kutoa stress anapokuwa na mawazo, aende apige mazoezi. Na mkabidhi viatu hivi aendelee kucheza mpira mara baada ya kazi, lakini asisahau familia na kazi yake.
piga makofi
Pendeza roho, tabasamu ya kupapasa macho, sauti yako nikisikia.
tayari. Jamani, DJ kamata sherehe. Mabula mmemwona hamjamwona? Ngojeni niwaambie mabinti ambao bado hamjaolewa wala wavulana ambao bado hamjaoa. Niwaambie nisiwaambie? Niwaambie nisiwaambie? Sikilizeni kule juu sasa. Watu wa kule juu sikilizeni niwaambie. Asante mjairi kwa kuwatuliza. Ni hivi, sawa? Ukitaka kuoa ama kuolewa, chagua mwenzi ambaye ni mzuri. Sawa? Hebu unaonaje hao? Usije ukachagua, yaani wewe unachagua mweusi kama mimi, unategemea utapata mtoto namna gani? Utajikuta unazaa speaker. Kwa hiyo wewe unapotaka kuolewa ama kuolewa, hebu angalia unachagua mtu wa namna gani. Ukichagua mweusi kama mimi utajikuta umezaa mweusi kama speaker. Au sio? Yaani kama ni mweusi changanya kidogo na keupe. Na kama wewe ni mweupe basi changanya na keusi keusi kidogo. Mkifyatua kitu kinatoka chenyewe. Sasa yaani wewe ni mweusi ule naomba nialike familia ya bibi harusi mtarajiwa Esther Kanyondwi waje na zawadi zao sasa.
Kwa heshima na taazima, sisi kama familia pia tulikuwa na zawadi ndogo, lakini mimi kama mdogo sitoweza kuongea, sitoweza kuikabidhi zawadi hii. Nasema sawa sawa.
Anaitwa Dr.
Sherehe oye! Kama alivyosema mdogo wangu, kwa niaba ya familia tumeandaa zawadi ambayo tunasema ni ndogo kwa sababu hatuwezi kufidia thamani yake kwa zawadi yoyote ile.
Sawa.
Kwa hiyo zawadi ambayo tumeandaa ni nauli yake ambayo ni shilingi milioni 1, ishalipiwa, ni keshi sohewa. Tuna risiti.
Bwana mdogo anachana. Anachana bahasha ya kaki. Bwana mdogo Tom yuko na Dr. David Freddy. Ni CRDB au NMB? NMB. Mpe bibi harusi asome. Soma namba hiyo.
Imeandikwa NMB branch, date ni tarehe 27 mwezi wa 3 2022 saa 9 na dakika 51. Terminal ID, lakini cash deposit successfully ambayo ni country milioni 1.
Hiyo ni familia ya Kanyondwi. Najua Mabula kule anacheka, anasema kianzio tayari. Bila shaka familia wamemaliza. Ya, asante DJ. Asante DJ.
Asante Mr. DJ kuokoa nguvu na muda.
Haya, asante, naomba
Tunakabidhi zawadi ambazo Mwenyezi Mungu ametubariki usiku wa leo, si ndio? Sherehe oye! Wamependeza hawajapendeza? Na mambo mengine kama yale. So tunakukabidhi hii bucket mopa, naomba na hiyo ndoo ikawe ishara ya usafi chumbani pale unapomfanyia usafi Mabula na mambo mengine kama hayo, si ndio? Wamependeza hawajapendeza? We mbu, we mbu. Marry Me Diamond na hiyo nio, lakini pia hii hapa Tunakabidhi kwa ajili ya kukaangiza chapati na mayai na vitu vingine kama vile.
Tuokoe muda kidogo.
Yale madiko diko mengine. So Mabula, chukua hiyo hapo kwa faida yako. Hii pia kwa ajili ya mapishi na vitu vingine.
Tuokoe muda kidogo.
Tunakabidhi panga kwa ajili ya usafi, ulinzi wa ndani, na pili masuala ya mausafi na nini.
Ulinzi wa ndani.
Mwizi akikuvamia basi hivyo unamaliza kila kitu. Tunakabidhi sufuria kwa masuala ya madikodiko na vitu vingine kama hivyo, lakini pia tunakupa hii hapa kwa ajili ya kupepeta mchele. Mama, mpepetee mmeo mchele na vitu vingine kama hivyo, sio?
Anayeongea ni Dr. Ben.
Ujaribu. We mbu utatunyima raha.
Twende twende. Twende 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 twende.
We usinyime raha wewe.
Haya, asante DJ kamata.
Zimeisha. Zimeisha.
DJ kamata.
Asante.
Haya, asante DJ kamata. Naomba kiongozi wa kundi hili tafadhali naomba uzungumze. Nitasema kwa niaba yenu. Oho. Wakati huo twende haraka kwa sababu kuna wanaorejea Buhigwe muda si mrefu. Twende haraka kidogo. Nadhani unaweza kuongea kwa jumla tu. Kiongozi wa kundi, hebu ongea kwa ujumla zaidi ili kusudi watu wawahi kwenda nyumbani.
Okay. CHMT maana yake ni
Cancer Health Management Team. Simpige makofi.
sijasema bado, sijasema. CHMT maana yake ni timu ya usimamizi wa huduma za afya wilaya ya Buhigwe.
Yesaya. Aya, asante. Hawa ni maqueens. Hebu ongeeni. Unajua kuna watu wanafikiri labda pengine ni laptop. Wengine wanajua ni laptop. Au mnasemaje?
Sherehe oye! Sisi ni marafiki zake Esther, tunampenda sana, tumemtolea zawadi ya saa, sio laptop, ni zawadi ya saa ya kisasa.
Sawa. Umeelewa? Basi Machonko na mwenzake.